Yale ambayo umetenda katika njia zetu. Wakati huu Bwana, tunataka useme nasi, sema na maisha yetu, sema na moyo wangu, sema na moyo ya baba ule, sema na moyo ya kijana, mama na mtoto yule, sema nasi e Bwana. Kwa muda huu Bwana, tuache mwalimu ambaye umetuma kwetu, malaika wako katika mikono yako zaidi kumtumia na nguvu, sababu wewe ni Mungu ndani mwake. Tunaalika uwepo wa juu ndo uwe partage ya kanisa mzima, nasi utukalishe kimya ili tuweze kusikia neno lako. Tunakushangilia sababu wewe ni katikati yetu. Tunakupigia yowe sababu wewe ni tayari. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Merci. Bwana Yesu asifiwe. Walio nje, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa, nimeona mikono, maana yake mnatufuata. Unaweza kusalimia muhimu ku gauche na ku droite, unamsalimia tu.
Okopesa mbote na oyo afandi na loboko na yo ya mobali oyo ya mwasi.
Amen. Merci beaucoup. Merci. Tena msalimie sasa, sababu tumekuwa salamu.
Nazongeli, pesa ye loboko na kombo na Yesu Kristo.
Amen. Tunaona kuna salimia,
Eza na bao baza na kanda, eh?
sababu wote hawajasalimiana.
Na topesani na mbote te, pesa moninga na mbote. Shalom frère.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaweza kuwa na usomi Luc chapitre 17.
Na kati na Luc 17
On va commencer au verset 12.
tutaanza na shairi lake la 12
Tutaendelea.
na kokoba.
Texte d'appui yetu.
Esika tokotelemela
Texte d'appui
litangi na biso oyo ekozala ya moboko
est en 2 Rois chapitre 7, le verset 3.
ezali na 2 Rois chapitre
7.
7 verset 3.
Texte de base, Luc chapitre 17, verset 12.
Shairi letu la msingi ni Luka 12, Luka 17:12.
17. Alors, le texte d'appui, c'est 2 Rois chapitre 7, verset.
Shairi letu ambalo tutashikilia, ambayo itatushikilia ni Wafalme wa Pili.
Alors, loba na Lingala, texte d'appui.
O texte na biso oyo litangi na biso oyo tokotelemela, oyo ekosunga biso. Voilà.
Ok.
Lingala mobulu, eh? Tomeka kaka.
Aussi aujourd'hui, pasteur,
Mepata mfundaji.
le chapitre 17, le verset. On ça un micro. Tunatafuta funga juma letu la mafundisho.
Tolingi tokanga mateya na biso na poso mobimba.
Ili
Tobanda koteya na poso tolingi kobanda.
kuna utofauti kati ya mafundisho na mahubiri.
Ezali na bokeseni kati na malakisi mpe mateya.
Juma hili tulikuwa na shimama juu ya mafundisho,
Tozalaki kotelemela mpona malakisi.
alafu juma la kwanza tutahubiri.
Na poso ezali koya tokokota na kati na mateya.
Mchungaji, umepata?
Zwi ndio.
Tutasoma kwa jina la Yesu. La asante ya mwaka.
Tozali kokanga mateya ya kozongisa matondo epai ya Nzambe,
Somo ambayo ilituleta kuwa na moyo wa shukrani.
oyo ememaki biso kozala na motema ya kozongisa matondi.
Somo ambazo zimetufundisha na kutuimarisha.
Malakisi oyo etelemisi biso mpenza mpe na kolakisa biso mingi.
Najua wote waliofika katikati ya juma
Baoyo bakomaki na katikati na poso,
kuna kitu Mungu amewaongezea.
ezali na oyo Nzambe abakiseli bango.
Tena Mungu awatendee mema.
Tika ete Nzambe asalela bino bolamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamaliza tukisema juu ya wakoma.
Tozali kosukisa na koloba na ntina na bato ya maba.
Tunasema juu ya ukoma zaidi sana.
Tolobi na ntina na maladi ya maba.
Nitasema ukoma ni nini?
Maba ezali nini?
Nitazungumzia sana na kuwafundisha matokeo ya ukoma.
Tokolakisa bino mingi mingi oyo eyaka nsima na maba.
Sababu tukielewa
Soki tososoli,
Utaona muujiza ndani ya uponyaji ya ukoma.
Tokomona bikamwa kati na lobiko na maba.
Katika Agano la Kale
Na kati na boyokani ya kala, maba ezalaki kotungisa bato mingi, ezala mpe na kati na boyokani ya sika.
ugonjwa huu ulisumbua watu. Hata katika Agano Jipya ugonjwa huu ulisumbua watu.
Maba etungisaki bato ebele.
Jambo la kushangaza, katika Agano la Kale
Ya kokamwisa mingi ezali na alliance ya kala, ezala mpe ya sika,
kama vile Agano Jipya, ugonjwa huu haukuwa na utofauti.
maba ezalaki na bokeseni te.
Les retombées qui étaient dans l'Ancien Testament,
Yaani matokeo yaliyokuwa kati ya
ce sont les mêmes retombées qui se trouvent même dans le Nouveau Testament.
ni matokeo yale yale ambayo yanaonekana katika Agano Jipya.
Na hii ndiyo mshangao, sababu magonjwa haiwezi kuvuka masiècles
Yango nde kokamwa na ngai, po ete bokono ekoleka te bikeko,
na ikabakia na même identité.
etikala kaka na identité nango moko.
Magonjwa inaweza kuja na inaweza kubadilisha tena façon,
Bokono ekoki oya, ekoki mpe kosala na bokeseni moke, kasi maba
lakini ukoma katika Agano la Kale kama vile katika Agano Jipya
na kati ya boyokani ya kala mpe ya sika,
tunaiona na même identité,
tozali komona yango na lolenge moko, ezali kosala na lolenge moko,
inatumika même forme, inakuwa na matokeo molelea.
ezali mpe na bibimelo moko kaka.
Matokeo haya ni gani?
Bibimelo yango nini?
Ndipo tunarudi katika Agano la Kale mahali tumesoma.
Yango nde tozongi bisika totangaki na Ancienne Alliance.
Ukielewa verse yake ya kwanza,
Soki okososola na premier verset, okomona mosakoli Elisha
utaona nabii Elisha akitabiri juu ya njaa ndani ya Samaria.
azalaki kosakola na ntina na nzala.
Alafu alipotabiri juu ya njaa, kuna mtu mmoja akabishana akasema haiwezekani.
Ntango azosakola na ntina na nzala, moko atiaki tembe, alobi ekosalema te.
Alafu akasema utaona lakini hautakula, sababu alisema njaa itamalizika.
Yo olobaki otiaki tembe, me okomona biloko kasi okolia te.
Sababu njaa ilikuwa imekuwa shida.
Nzala elekaki makasi,
Njaa ilikuwa imesumbua taifa.
nzala etungisaki bato mpenza libota mobimba, ezalaki likambo monene.
Ilikuwa problem kubwa. Alafu Elisha kama nabii
Mosakoli Elisha ayaki kosakola, alobi
akatabiri, akasema siku zinakuja hapo karibuni mahali ambapo chakula itashuka bei.
mikolo ezali koya liboso, tokomona biloko ekiti talo.
Alafu kukakuwa mtu ambaye hakuamini, hivi ndivyo nimesema,
Ezalaki na moko andimaki te,
akamwambia utaona bali hautakula.
ye ayebisi yo komona biloko kasi okolia te.
Baada ya haya maandiko,
Nsima na makomi awa na troisième verset, yango nde elobi ezalaki na bato minei.
verset 3 inasema ya kwamba palikuwa watu wale. Kitu ambacho nafurahia, ugonjwa ya ukoma haikukuwa na uwezo ya kumaliza identité ya mtu ndani ya mtu,
Eloko na osepela nango, maba elingaki ezala na makoki te ya kosilisa motindo ya motu kati na ye.
hata kama ilikuwa na zingine uwezo,
Atako ezalaki na makoki mosusu,
lakini haikuwa na uwezo ya kumaliza uutu ndani ya mtu.
ekokaki kosilisa bomoto kati ya motu te.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana wanasema watu wangapi?
Na yango balobi bato boni? Minei.
Quatre.
Minei
Walikuwa kwenye lango la mji,
bazalaki na ekuke ya engumba,
walikuwa mbali na mji.
bazalaki mwa mosika na engumba.
Tukikamata Kisangani,
Soki tozwi mboka na biso Kisangani,
tunaenda kule ku entrée ya mjini kule mbali.
lokola ba 23 kuna,
23 ni karibu 80, wala na 80.
tala 80 80 kutu
Kule njo kwenye wakoma walikuwa wanaweza kuwa.
kuna nde bato balingaki bazala bato ya maba, baza na libota te, bango na bango kaka bato na maba.
Sa famille walikuwa wao wenyewe, sababu kuna kazi ugonjwa wa ukoma ilikuwa inafanya ndani ya maisha ya mtu.
Ezalaki na mosala maba ebandaki kosala kati na bango.
Hata kama ulizaliwa ndani ya familia tajiri, kuna kazi ugonjwa wa ukoma ilifanya.
Ata kobotamaki na libota ya bato ya bozwi, kasi bokono ya maba ebandaki kosala mosala na yango.
Hata kama ulikuwa tajiri, kuna nguvu za ugonjwa wa ukoma iliyotenda juu ya mtu.
Atako ozalaki moto ya bozwi, kasi nguya ya bokono ya maba ebandaki kosala mpe kaka.
Ndiyo maana hawa watu wane
Yango bato minei oyo bazalaki na mabota na bango, moto na moto na libota na ye.
walikuwa na familia, kila mtu na familia yake, lakini ugonjwa wa ukoma ilipotokea,
Kasi bokono na maba ntango ebimaki,
kazi ya kwanza ya ugonjwa ikaonekana, roho ya matengano.
mosala molimo ya kokabwana na kati na Biblia,
Katika Biblia, ugonjwa wa ukoma ilikuwa na uwezo ya kutenga mtu na familia, hata kama walikupenda sana, hata kama ulikuwa mtu wa maana, ukipatwa na ugonjwa wa ukoma ulifukuzwa ndani ya familia.
maba ezalaki na nguya ya kokabola moto na libota na ye. Atako balingaki yo mingi, atako ozalaki moto na ntina mingi, soki kaka maba ekangi yo, ozalaki moto ya Tiama pembeni.
ukakimbizwa ndani ya society, ukatupwa nje ya mgini,
Oza moto akobengana mpena na kati na libota, babwaki yo libanda na mboka, mosika na bato mpenza.
mbali na watu. Hii ndiyo kazi ya.
Liboso ya bokono ya maba,
Nataka tuelewe ugonjwa wa ukoma ni nini.
nalingi tososola malamu maba eza nini.
Ugonjwa huu ilikuwa na uwezo ya kutenga mume na mke wake.
Bokono oyo ezalaki na nguya ya kokabola mwasi na mobali.
Ikitokea mke wako amegonjwa ukoma,
Soki ekuti mwasi na akuti wana pena kokabwana sans papier.
divorce sans papier inatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu wane wakakimbizwa ndani ya mgini,
Bato minei oyo batiamaki pembeni na
wakaenda ishi kwenye lango la mji,
bakei kobika mosika na engumba, babiki bango na bango.
wakaishi wao wenyewe, na kila mara walipokea msaada,
Mpe mingimingi bazozwa mwa lisungi
msaada ya kutoka ndani ya mgini.
ya kobima na kati na engumba kolanda bango.
Alafu wakati njaa ilipotokea,
Kasi ntango nzala eyaki makasi,
haikuwezekana watu watoke mumugini wawapelekee chakula, sababu wao wenyewe hawakuwa na chakula.
bato bakokaki lisusu koyalela bango biloko ya kolia te, mpo bango moko bazangaki.
Mahali ambapo waliachwa wakasikia njaa.
Esika batikamaki, bayoki nzala makasi.
Niko nazungumzia jambo la kwanza linalotokea baada ya ugonjwa wa ukoma.
Nazali koloba na ntina na likambo ebimaka nsima na maba.
Nasema inaleta roho ya matengano.
Nalobi epesaka motema ya kokabwana.
Na katika maisha ya leo kuna watu wana hiyo shida, watu ambao wanakataliwa pasipo sababu,
Na kati na bomoi na lelo, ezali na bato baza na problème oyo. Bato oyo bazali koboyama kaka na ti pamba kaka.
watu ambao wanafukuzwa pasipo sababu, na unaanza kujiuliza nimefanya nini?
Bato baobengama pamba, baobengana. Okomi komituna nasali nini?
Ugonjwa huu wa kiroho ikakupata,
Bokono ya molimo oyo soki okangi yo, bato bakobanda kobanga yo.
watu wataanza kukuogopa, sababu hapa hakuna mtu aliye na uwezo wa kusogelea mkoma.
Mpo awa eza na moto aza na makoki te ya kopusanela moto wana.
Ukiona mtu ni mkoma, unaogopa.
Soki omoni moto aza na maba, otiki ye, okimi ye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya nini?
Motema ya kokabwana, ya kokabwana.
Ya matengano. Ukoma ilikuwa na uwezo wa pili,
Maba ezalaki na nguya ya mibale,
ilikuwa na uwezo ya kukupatia roho ya kukataliwa.
ezalaki na nguya ya kopesa yo molimo ya koboyama.
Hata kama ulikuwa unapendwa na watu,
Atako bato balingaki yo mingi,
ugonjwa ya ukoma ilikuwa ikitokea,
bokono ya maba soki ebimi,
unakataliwa pasipo sababu.
okozala moto ya koyinama.
Na watu ambao walitamani kuishi pamoja na wewe wanaanza kujitenga na wewe, wanakukataa pasipo sababu.
Soki mpe bato bazalaki ya kolinga kofanda na yo, bakobima mpena bakei mosika, bakosundola yo pamba kaka boye.
Na katika maisha ya leo kuna watu wana roho hii juu yao, watu ambao wanaingia ndani ya maurafiki na wakakataliwa pasipo sababu.
Na kati na bomoi na lelo, ezali na bato baza na molimo oyo kati na bango. Bato oyo bazali kokota na kati na boninga mpe baoboyamaka pamba boye.
Je, nazungumza na mtu?
Naosolola na motu moko awa, soki ozali kososola malamu, sembola loboko.
Kama unanielewa punga mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema juu ya tokeo la pili la ugonjwa wa ukoma.
Nalobi mpe mpona bibimelo ya mibale ya maba.
Ugonjwa wa ukoma nasema ilikuwa na nguvu
Ya liboso tolobi ezalaki na nguya
ya kukuletea roho ya kukataliwa.
ya molimo ya koyinaka yo.
Ya kwanza inakutenga na watu wa karibu,
Ya liboso ezali kokabola yo na bato ya pene na yo.
ya pili unakataliwa na watu.
Ya mibale, bato bakosondola yo.
Tokeo la tatu,
Ya misato ezali bokono na maba ezalaki na nguya
ugonjwa wa ukoma ilikuwa na uwezo, mbali na kukutenga na kukataliwa,
mosika na kokabola yo mpe na kosundola yo,
ilileta roho ya kuachiliwa.
epesaki molimo ya kobatika yo, basundola yo mpenza libela libela.
Unajua wanaweza kukukataa lakini ukasaidiwa kwa mbali,
Bakoki otika yo mpe moto akosunga yo na mosika, eh?
lakini ukiachiliwa
Kasi soki batikeli yo, ezali na lisungi moko te okumela.
hakuna tena msaada. Ndiyo maana kitabu ya Wafalme imetuonesha wakoma wane,
Yango esika totangaki na eyotalisa biso bato ya maba minei, molimo oyo ezalaki kotungisa bango, bazwaki su lisungi epai ya motu te,
roho hii ikawasumbua, hawakupata tena msaada, hawakupata watu wa kukuja waona.
bazwaki su bato ya koya pembeni na bango te.
Katika magumu yao walikuwa wao wenyewe.
Na kati na mikakatano na bango bazalaki bango moko.
Kitu moja nafurahia,
Naosepela na likambo moko, soki ozali na ngolu na Nzambe, soki Nzambe aza na mosala na yo, soki ezali na bisika ozali kokende na Nzambe,
kama una neema ya Mungu, kama Mungu akingaliki na kazi na wewe, kama kuna mahali unaelekea na Mungu, hata roho hizi tatu zinapokuvamia,
atako milimo misato ozali kozingela yo, Molimo Mosantu akobikisa yo.
Roho Mtakatifu anakuokoa. Narejea,
Nazongeli,
nasema neema ya Bwana
ngolu na Nzambe ezali na nguya
ina uwezo ya kuvuka roho tatu za ukoma.
ya kokatisa milimo misato ya maba.
Na kukurejesha katika familia
Na kozongisa yo kati na libota na yo.
na kukupatia ambavyo watu walikuima
Ezongiseli mpe oyo nyonso bato bapimelaki yo.
na kukupatia ukubali tena.
Epesi yo mpe kondimama ya sika.
Kama unanielewa semeni amen.
Soki ozali kososola, loba amen.
Ndiyo maana katika Agano Jipya
Na yango na kati na boyokani ya sika,
hizo roho tatu ziliendelea kufanya kazi.
milimo misato oyo ezalaki kosala misala.
Kama umesoma andiko vizuri pamoja nami,
Soki otangaki malamu elongo moko na ngai,
tuangalie versi yake ya 12.
Le verset 12.
Ukisoma vizuri inasema Yesu akaingia ndani ya kijiji kimoja,
Soki otangi malamu, elobi Yesu akotaki na
wakoma wa 10
ezalaki na bato ya maba 10
wakakuja kukutana na Yesu.
bayaki kokutana na Yesu.
Wanaweka point, wanatia nukta.
Batie point wana
Angalia frase ambayo inaendelea.
oyo elandi,
Wakasimama mbali na Yesu.
batelemaki na mosika.
Roho ya matengano,
Molimo ya kokabwana
ya uwezo ya ukoma.
ya makoki ya maba.
Hakuna mtu aliwaambia wasisogelee Yesu,
Ezali na motu moko te alobelaki bango bapusana Yesu, kasi molimo ya maba
lakini roho ya ukoma ya kutengana, ya kuweka distance ikawavamia.
ya bokabwani ekomelaki bango.
Ndiyo maana unawaona Yesu hajawafukuza, lakini roho inawaambia msisogelee Yesu.
Yango omoni bango, Yesu nano abengani bango te, kasi molimo eyebisi bango batelema mosika.
Sijui mlisoma vizuri pamoja nami.
Yeah.
Se tenant à distance, ils élevèrent la voix et dit.
Wakasimama mbali, wakainua sauti na kusema,
Se tenant à distance,
wakiwa wamesimama mbali.
ikiwa wengine wagonjwa,
Atako bato mosusu bazalaki
wao walikuwa wanapenda wamguse Yesu.
balingaki bakweyisa Yesu mpo bazwa lobiko.
Ukisoma habari za mwanamke aliyetokwa na damu,
Soki omoni mwasi azalaki otanga makila, Biblia ezoloba esika azalaki na kati na motema na ye azalaki omilobela, soki nasimbi elambaka ya Yesu nakozala na lobiko.
Biblia inasema mahali alipokuwa ndani ya roho yake alikuwa anasema, nikagusa nini? Pindu la vazi la Yesu nitakuwa mzima. Lakini ugonjwa wa ukoma au inakutenga hata na Yesu, inakupatia distance kati na Yesu.
Kasi maba oyo toyebaka yango ezali kokabola yo kutu na Yesu. Eyopesa mpenza ozala mosika mingi na Yesu.
Ni ugonjwa wa hatari katika maisha ya leo.
Ezali bokono matata
Ni ugonjwa gani?
na kati na bomoi na lelo. Ezali koloba bokono nini?
Nilipouliza Roho Mtakatifu nikasema ukoma leo inamaanisha nini?
Ntango natunaki Molimo Mosantu, nalobi maba ekotalisa nini?
Akasema ukoma ni dhambi.
Maba ezali masumu.
Biblia inasema hakuna kitu kinachotutenga na upendo wa Bwana.
Ezali na eloko moko ekokabola biso na bolingo na Nzambe solo.
Hiyo ni amina. Lakini Isaya anasema kilicho na uwezo ya kututenga na Bwana
Kasi Ezaya azoloba oyo ekokabola biso na Nkolo ezali masumu.
ni dhambi. Anasema mkono wa Bwana si mfupi kuwatendea mema,
Loboko na Nzambe eza mokusa te mpona kopambola biso.
lakini kitu kimoja kilicho na uwezo ya kuwatenga,
Eloko moko ekokabola bino na Nzambe,
kitu kimoja kilicho na uwezo ya kufupisha mkono wa Yesu
eloko moko ekosala ete loboko na Nzambe eza mokuse, ezali kaka masumu.
ni dhambi. Dhambi ina uwezo wa kukumetra distance na Mungu.
Péché eza eloko mabe, ekotia yo mpe na mosika na Nzambe.
Dhambi ina uwezo ya kuvunja mahusiano yako na Mungu.
Masumu ezali moko oyo ekosala ete ozala mosika na Nzambe.
Dhambi ina uwezo ya kukutenga na wazazi wako.
Ezali na makoki ya kokabola yo na baboti na yo.
Dhambi inaweza acha hata sisi wachungaji tunajitenga na wewe.
Masumu ekosala ete biso mpe babateli tozala mosika na yo.
Unapoangalia ukoma, unaangalia na dhambi,
Ntango naotala bokono ya maba, natali mpe masumu, ezali mpenza na lolenge moko.
equilibre inakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nkolo azwa lokumu.
Nilijifunza vizuri,
Nayekolaki makasi
nikaweka macho ndani ya Biblia,
ntango natiaki miso na kati na Biblia, namituni mpo na nini
nikajiuliza kwa nini Roho Bwana akanichukua katika maono,
Molimo na Nzambe amemaki ngai kati na emoniseli,
akanifundisha kitu kimoja.
alakisi ngai eloko moko, ayebisi ngai: mobateli, yebisa etonga bakatisi mbula, kasi bato na maba bakatisaki baza mosika na ngai.
Akaniambia, mchungaji, ambia kanisa wamevuka mwaka, lakini wakoma waliovuka wako mbali na mimi. Na nimesema wakoma ni watu gani? Wenye dhambi.
Alobi moto ya maba aza moto ya masumu.
Nyote mlio hapa mnafanya dhambi, mko wakoma kiroho.
Bino nyonso boza awa bosala masumu, boza bato ya maba na kati na molimo.
Kuna wengine familia zimewakataa
Ebele na kati na bango libota eboyi bango mpo na masumu.
sababu ya dhambi. Kuna wengine majirani wamewakataa
Ebele bazala na bango basi baboya bango mpo na masumu.
sababu ya dhambi. Angalia jirani,
Tala oyo aza pembeni na yo,
Ambia Yesu anakupenda sana.
Yebisa ye Yesu alingi yo makasi. Inaka bomoi ya masumu.
Nimewatabiria mema mwaka huu,
Nasakoli malamu mpo na bino,
lakini wote wakoma hawataiona.
kasi bato nyonso ya mabe ya maba bakomona yango te.
Wale wakoma watakaoiona
Bato ya maba oyo bakomona yango
ni wale watakaotimiza hii condition.
ezali baoyo bakokokisa mokano oyo.
Hata kama ukoma iliwatenga,
Atako bokono ya maba etiaki bango pembeni, nasepeli mpo na ebimelo ebimaki nsima.
nafurahia tokeo linalotokea. Walijua Yesu anaweza kutenda kitu,
Bayebaki Yesu akoki kosala eloko.
sababu katika Biblia hakuna mtume, hakuna mtu yeyote aliyeponya ukoma.
Na kati na Biblia, mosakoli moko te, ezali na moko te ntoma, eza na motu moko te oyo abikisaki bokono ya maba te.
Inaleta changamoto.
Ezali défi monene.
Najua mtu atasema Elisha
Motu moko akoloba Elisha abikisaki Amani, eza lokuta.
alimponya Hamani. Uongo mtupu. Biblia haijasema Elisha alimponya Hamani.
Biblia elobi te ke Elisha moto abikisaka Namani.
École de Dimanche ilituambia Elisha aliponya Hamani,
Na Ecodim nde toteyamaki likambo wana,
lakini mwalimu anasema hapana,
kasi moteyi alobi te
sababu ukoma ilikuwa na uwezo, yeyote anayegusa mwenye ukoma anashikwa na ukoma.
maba ezalaki na nguya, moto nyonso azali kosimba moto na maba atikali na yango.
Ilikuwa maladie yenye iko contagieuse.
Ilikuwa ugonjwa wa kuambukizana.
Kama unashika juu ya muujiza ya Elisha juu ya Hamani,
Soki ozali kosimba likolo ya lobiko oyo Amani asalaki, no, Elisha asalaki na Amani,
chunga nikufunulia kitu.
tika nayebisa yo, Bible elobi na chapitre 5 2 Rois,
Biblia inasema chapitre 5 ya 2 Rois, palikuwa kabinti kamoja ndani ya nyumba,
ezalaki na yoko moseka kati na ndako
mahali ambapo waliwachukua kama watumwa.
esika babemaki bango.
Akamwambia mke wa Hamani, akasema Hamani anaweza akapona nyumbani, kuna nabii anaitwa Elisha, kuna nabii
Ayebisaki mwasi na Amani, ayebisi Amani akoki obika na kati ya ndako, ezali na moko mosakoli abengami na nkombo ya Elisha, ezali na moko mosakoli
anaweza akaponya.
akoki kobikisa.
Metala,
Angalia sasa,
wakati wanamwambia Hamani, alipofika kwenye lango la Gehazi,
ntango bayebisi Amani, ntango akomi na ekuke ya Gehazi,
Gehazi pamoja na mwalimu wake Elisha,
Gehazi na Elisha,
Elisha akamwambia Gehazi,
Elisha ayebisaki Gehazi,
enda angalia nje kunafika problemi gani.
kende otala libanda soki nini eza kuna.
Mnifuate vizuri.
Olanda nga malamu.
Tangu Jumapili iliyopita hadi leo ninasema maneno yanayoambatana.
Wuta dimanche elekaki kino lelo nazoloba na makambo ezokutana.
Akamwambia Gehazi, enda uangalie.
Ayebisi Gehazi, kende otala libanda.
Biblia inasema Gehazi akatokea, akazungumza na jemadari,
Abimaki libanda Gehazi, asololi na général oyo azalaki wana.
akasema, jemadari, shida ni gani?
General, problème eza nini?
Akamwambia ni ukoma.
Ah, naza na mwa maba eza awa.
Ameniambia hapa kuna nabii ataniponya.
Bayebisi nga eza na moko mosakoli awa akobikisa nga.
Gehazi akaingia ndani, akamwambia mwalimu, shida iliyo nje ni ukoma.
Gehazi azongi kati na ndako, ayebisi moteyi, libanda kuna ezali nde bokono ya maba.
Elisha akasema kwa jina la Yesu.
Ngai te, na kombo na Yesu.
Elisha akasema aende wapi?
Alobi akende wapi?
Wasomaji wa Biblia, aende wapi?
Kwa kisima.
Kwa mto nini?
Jordan.
Nimewafunulia maana ya Yordani.
Amen.
Anamwambia aende kwenye mto Yordani, sababu Elisha alikuwa anajua hata kama tumepewa mamlaka, ugonjwa ya ukoma ni propriété, ni affaire yenye iko privé ya Yesu.
Ayebisaki ekende na Jourdain. Elisha ayebaki atako tozali na nguya, bokono ya maba ezali oyo Yesu ye moko nde
Akatuma Amani mahali Yesu alipo,
atindaki Amani esika Yesu azalaki, kende na Jourdain.
enda kwenye mto Yordani. Na alipofika kwenye mto Yordani, Biblia yangu inasema walimwambia ajichovye mara ngapi?
Ntango akomi kuna, Biblia na ngai ezoloba
Mara saba.
wa wa wa
Maana ya saba ni perfection, na mtu ambaye hana imperfection c'est Jésus.
ukamilifu. Amen. Wow.
Hamani akaenda akafika kwenye mto Yordani.
Amani akendeki, akomaki na Jourdain.
Biblia inasema akadharau mto Yordani,
Biblia, oyo kaka
na Biblia inasema jiwe lililodharauliwa na watu
libanga oyo etiamaki pembeni, bato batiolaki yango, yango nde ekomi moboko mpenza.
ndilo limekuwa jiwe la msingi. Maji yaliyoidharau Hamani,
Mai oyo ye Amani atiolaki,
hayo ndio ikampatia lobiko.
yango nde epesaki ye lobiko. Amen.
Yesu si mtu kama wengine.
Yesu Kristo azali moto lokola bato mosusu te.
Maana yake kusema Kenye mie mimi naweza shindwa, kenye Reverend Jacques anaweza shindwa, Yesu hawezi kishindwa maisha yako.
Elingi koloba Oyo nga nakoki te, oyo Révérend Jacques akoki kosala te, jamais ekolonga Yesu.
Hawanielewi vizuri.
Bo sosoli malamu te.
Papa Mandela njoo anaelewa. Mungu akubariki.
Naoki Mandela nde moto nazoloba na moto aza na matoi ya molimo.
Nasema na watu walio na masikio ya kiroho. Biblia inasema
Bible elobi
mtu anakuliaga kwenye anafanyiaga kazi.
moto aliaka esika asalaka mosala.
Anayetumika kwenye madhabahu anakulia kwenye madhabahu.
Moto soki azosala na etumbelo aliaka na etumbelo.
Si imeandikwa?
Ekomami.
Lakini angalia wakati Naamani anapona.
Kasi ntango Namani abiki,
Biblia inasema akakuwa na mwili kama ya mtoto.
azwi nzoto mpenza lokola mwana moke.
Twende katika Wakorintho wa pili sura yake ya 5 verse ya 17.
Totangi na 2 Corinthiens 5
Inasema mtu akiwa ndani ya Kristo yeye ni kiumbe.
kipya. Bokeseni eza wana te.
Naamani akawa kama mtoto,
Namani azongaki lokola mwana moke, asepelaki na Nkolo,
akafurahia Bwana, akaweka salama pamoja na Israeli,
azongisi boyokani na kimia na kati na Israele.
akarudia mahali Elisha alipo.
Azongi esika Elize azalaki.
Unajua kuna nyakati hata nikifundisha hapa watu wanaokoka.
Ezali na ngonga moko na kote ya pe ya bato bazwi lobiko.
Watu wanasema aliyeniokokesha ni Pastor Josué.
Oh, moto abikisaki ngai eza Pasteur Josué.
Mnanisingizia mimi siokokeshe watu.
Wana lokuta, ngai nakokosala ete moto azwa lobiko te.
Yesu ndiye anaokoa watu.
Yesu ye moko nde mobikisi.
Hata kwa macho ya kawaida Amani
Na kati na miso ya bomesano, Amani
aliwaza ni Elisha ndiye amefanya muujiza.
abanzaki ete Elisha moto asalaki likambo wana.
Akaenda kwenye Elisha akaleta zawadi ya shukrani.
Akei epai Elize, ayaki na kopesa ye mpenza bato ebele.
Biblia inasema ukakula kitu kenye haukutumikia umekuwa mwizi.
Biblia ezoloba soki olie eloko oyo osalelaki mosala te, oza moyibi.
Alafu Elisha akajua si mimi nimeponya.
Elisha ayebaki ete nga moto nabikisaki ye te, zonga na biloko na yo.
Akasema tafadhali rudi na vitu vyako. Sababu Yesu haiko mandia, hakuponeshake juu mupatie.
Amen. Yesu akobikisa yo te mpo opesa ye eloko. Amen.
Elisha anakataa sadaka sababu si yeye aliponya.
Elisha aboyaki mpo ye moto abikisaki motu te.
Sengine alikuwa anazikula juu yeye ndio aliponya.
Mosusu abandoli yango mpo ye moto asalaki, kasi oyo ya maba aboyaki.
Lakini ya Naamani alikataa sababu hana nafasi ndani ya muujiza ya Naamani.
Ayebaki ete aza na esika te kati na lobiko wana.
Alielewa ni Yesu amefanya.
Ayebaki Yesu moto asalaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wakoma kitu kimoja walichokuwa nacho.
Bato oyo eloko moko bazalaki na yango ya ntina ni ile ninaita ujuzi.
C'est ce que moi j'appelle la connaissance. La connaissance ina uwezo ya kukupatia kitu ambacho familia ilikuiba.
Ujuzi ezali na makoki ya kopesa yo oyo libota na yo epimelaki yo.
Unaona gisi mnakaa kule?
Mo ndenge bovandi wana, bino nyonso bokozwa lolenge moko te.
Nyote hamtapokea sawa sawa. Kadiri niko nahubiri, kuna wale tayari saa hii wameanza, wengine hawajasikia hata kimoja.
Lolenge nazoteya awa, ezali na baoyo batondi deja. Ebele kati na bino bayoki ata likambo moko te.
La connaissance.
Ujuzi,
La connaissance.
ujuzi.
Hawa wakoma 10
Bato oyo ya mabazomi,
wote walikuwa na connaissance juu ya Yesu.
bango nyonso bazalaki na koyeba ete Yesu.
Hawajawahi ona mitume ama nabii,
Botikalaka jamais komona mosakoli to ntoma.
sababu walijua hawa hawana uwezo wa kuponya ukoma.
Po bango bazalaki na makoki ya kobikisa bango te.
Waliposikia aliyetenda muujiza kwenye mto Yordani
Ntango bayokaki moto asalaki bikamwa na Jourdain, akomi esika tel, esika na engumba moko, mokolo ya lobiko na biso ekomi, bango nyonso bayaki
anafika mahali fulani, kwenye kijiji fulani, wakasema siku ya kupona inafika. Wote wakakuja, lakini pamoja na roho ya ukoma.
na molimo ya maba likolo na bango.
Inawezekana umefika kanisani,
Ekoki kosalema okomi na etonga awa, ovandi mpe bien,
umekaa vizuri, lakini kuna kitu kinakutenga na Yesu.
kasi ezali na likambo ezali kokabola yo na Yesu.
Na kitu moja ambacho hakikupe salama ya
Ezali na likambo moko ezotia yo mpenza kimia na kati na yo te.
itia Yesu akuponye.
Benga Yesu Kristo abikisa yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itia Yesu akutende.
Belela Yesu Kristo abongisa bino.
Wakaita jina la Yesu.
Babelelaki nkombo na Yesu.
Walipoita jina la Yesu,
Ntango babelelaki ye,
Biblia inasema Yesu akawajibu.
Biblia elobi Yesu ayanolaki bango.
Na aliposikia akawajibu.
Ntango ayokaki, ayanolaki bango.
Akawaambia muende kwenye makuhani.
Ayebisi bango, bokende esika ya banganga.
Hapo ndipo anaanza achilia uwezo ya kuponya ukoma.
Wana nde esika banda otikela nguya ya kobikisa bokono ya maba.
Anaanza achilia nguvu ya kuponya wakoma.
Akomi otikela nguya ya kobikisa maba.
Ndiyo maana leo ninaweza kukuponya ukoma.
Yango lelo nakoki kobikisa maba na yo.
Anasema muende kwenye makuhani.
Alobi bokende esika ya Bakambi.
Lakini akaweka jambo moja ili makuhani wasijisifu.
Kasi atiaki likambo moko mpo banganga wana bamikumisa te.
Biblia inasema walipokuwa wakienda
Biblia elobi na ntango kaka bazalaki kokende,
hawajafika mahali makuhani walipo,
bakomi nano bisika banganga bazali te, bakomaki deja peto.
wakasafishwa.
Amen.
Wakienda mahali palipo makuhani,
Wana bazalaki kokende esika basakoli, kaka kotia loboko lokolo moko, maba na lokolo ya mibale, maba na maboko ebimi.
paa ya kwanza ukoma ya miguu inaondoka. Paa ya pili ukoma ya mkono inaondoka. Ambia jirani yako Mungu iko anafanya.
Yebisa moninga na Nzambe azali kosala.
Hauyaona complementarity ya muujiza, lakini imeanzishwa tayari.
Nano omoni te, kasi yebisa esi ebandi.
Tumekuombea maombi ya uponyaji hapo. Yakupa maana yake Mungu hajaanza.
Eza te ke nano opesi te mpo Nzambe asali nano te.
Hata katika maumivu unayoyasikia, muujiza imeanzishwa tayari.
Ata na kati na mpasi ozoyoka, yebisa, yeba ke lobiko deja ebandi.
Kuna watu tumewatabiria hapo mema.
Ezali na bato ebele tosi tosakoli mpo na bango, okomona bikamwa,
Tunasema mtayaona mambo makubwa. Lakini umetoka tangu siku ya kwanza mpaka leo giza iko mbele.
kasi uta lundi ti lelo omona molili.
Si kwamba giza ikichelewa ikikawa
Ezali koloba te ke molili ntango eumeli elingi koloba ntongo ekotana te.
maana yake hakutakucha. Tunapoanza 18 giza inaanza.
Ntango tobandi 18, molili ebandi.
23 giza imejaa.
23, molili mpenza ya solo.
0 giza iko.
0 wana molili.
3 giza iko.
3 heures.
Na inapoenea 5 giza inaanza ziondosha.
Kasi 5 heures molili ebimaka na yango.
Hivi ndivyo Mungu anatenda katika maisha.
Bongo kaka nde Nzambe asalaka kati.
Wanakata paya ile kidole ilikatikaka muugali na biko banakula inaanza ota.
Quatrième pas, lisapi oyo ekatanaki ebandi obota. Wow.
Yesu ana uwezo ya kuotesha kilichoanguka.
Yesu azali na makoki ya kobimisa oyo ezalaki esi ebimi.
Kama wakoma walisafishwa.
Soki bato na maba bakomaki peto,
Unajua kazi ya aina ya ukoma
boyebi mosala na mine ya maba
inakumaliza polepole pasipo kujua.
ezali kosilisa yo moke moke na ozomona ozotambola,
Unatembea, mkono inaanguka na haujui.
loboko etikali na nzela, ozotambola.
Wakati wanaita telefoni ya mkono sasa unaikamata, unaelewa kisi mkono ishabakia mjia.
Wow. Wow, wow, wow.
Inawezekana hamjawahi ona wakoma.
Ekosalema bomona nano bato ya maba te.
Sisi wa Butembo tulipewa neema ya kuona wakoma
Biso bato na Butembo na Oicha tomonaka bato ya maba,
na Oicha. Tumepewa neema ya kuwaona wakoma.
tozwa ngolu ya komona bango.
Mkoma anaweza tembea, anatoka kunyumba na vidole 5,
Tokotambola na ye, obimi na misapi mitano, ozongi na mibale,
anarudia na vidole 2. Na vile vyenye vilikatika hajuaki wakati vilikatika.
okoyeba ata te ekweyaki wapi, lisapi nango ekwei wapi.
Na hivyo ndivyo dhambi inaua watu walio na Bwana.
Bongo ka nde mpe
Inakumaliza polepole.
masumu ebomaka moto. Osala masumu lelo, likambo emonani te.
Unafanya dhambi mwaka mzima hakuna kitu.
Osali masumu mbula mobimba,
Si kwamba haujasikia kitu, maana yake haijaanza fanya kitu.
eza te ke mpo oyoki na likambo te nde esali te.
Kadiri unaendelea, nguvu zote zimeisha.
Ntango ozali kokoba, makasi na yo nyonso esili.
Muulize Samsoni atakuelezea hizo habari.
Tuna Samson akoyebisa yo.
Bwana akaanza kuwarejeshea vilivyopotea.
Nkolo azongiselaki bango oyo nyonso bazalaki basi babungisi.
Kama walienda kilomita 2 sijui,
Soki bakendaki ata 2 kilomètres,
wakati walifika mbele ya makuhani,
soki bakomaki, ntango bakomaki liboso ya banganga, banganga bakamwaki bikamwa, po bayebaki bato na maba.
hata makuhani walishangaa muujiza. Waliwajua wakoma. Na walipofika mbele wakasema, Kasereka,
Kasi ntango bakomi liboso na bango, oyo Castro,
Chibangu, Chiruza, tuliwajua wakoma.
Chibangu, tala, toyebaki bato na maba, maba ekei wapi?
Ukoma imeenda. Wakoma wanashangaa, makuhani wanashangaa.
Bato ya maba bakamwi, mpe banganga bakamwi.
Maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akutendee jambo.
Oh, losambo na nga mpona lelo, tika ete Nzambe asalela yo likambo, tika ete Nzambe asala bikamwa kati na bomoi na yo, oyo ekokamwisa yo, oyo ekokamwisa mpe moto akomona yango.
Mungu afanye miujiza maisha ambayo itakushangaza, inashangaza na atakayeiona. Kuna aina ya miujiza ambayo Mungu anakufanyia wewe, njoo unashangaa wewe peke.
Ezali na lolenge ebele ya bikamwa oyo Nzambe asalelaka yo, yo moko nde okamwa, kasi bato baza pembeni oyo bakamwaka te, bato ya ndako na yo bakamwaka te.
Na majirani hawashangai, wa nyumba yako hawashangai. Hata unaposimama hapa unasema Bwana Yesu asifiwe, Mungu amenitendea.
Ntango ozali kotelema mpe awa, Nkolo ozwa lokumu, ngai Nzambe, biso tokamwi ata te, aoloba nini?
Hata sisi kanisa hatushangai. Na kuna nyingine miujiza unashangaa,
Eza na bikamwa mosusu totikali mpena za osololi ata te, bana batikali za basololi nano te, lingomba etikali ya kokamwa, likambo ville
haujaongea, watoto wanashangaa, hawajaongea, kanisa linashtuka. Kanisa haijaongea, vile mzima inasikia.
Nyonso engumba nyonso bakamwi.
Mwache niwaulize na niulize Biblia.
Tika na tuna bino mpe natuna Bible.
Nani aliyeambia watu jinsi Lazaro alifufuka?
Nani ayebisaki bato ke Lazaro asekwi?
Eske Lazaro alisemaka ke nimefufuka?
Lazaro alobaki ke ngai nasekwi ye.
Miujiza ya kufufuka ikapresente Lazaro kwenye haya ingiaka.
Bikamwa ya lisekwa yango nde etiaki Lazaro ayebana.
Na Biblia inasema ya kwamba wakubwa wa kanisa walianza kutafuta njia ya kumuua tena Lazaro mara ya pili, sababu alileta sifa.
Mpe Bible elobi ete banganga babanda oluka nzela ya koboma Lazare, mpo apesaki lokumu.
Hamjawahi ona miujiza?
Botikala jamais komona bikamwa.
Mungu anaweza akafanya kitu ukakuwa hautement placé mpaka watu wakatamani wakumaliza.
Nzambe aza na nguya ya kosala. Okozala pena na esika mpo bato bazala pena baza na mposa basilisa ata yo.
Wakafika mbele ya makuhani,
Bakomi liboso ya banganga, bakomaki deja peto.
wamesafishwa. Tunaingia mu pratique,
Tokoti na misala, tozali kokende kokangisa, tozali kokita.
tuna adapte message. Niko naenda, niko na atterrir. Kama hujapata, ambia Mungu akupatie sehemu yako kwa hii muda.
Soki nano ozwi te, yebisa Nzambe apesa likambo.
Biblia inasema walikuwa 10, wote walisafishwa,
Bible elobi bazalaki zomi, bango nyonso bakomaki peto,
wote 10 walisafishwa.
nyonso bazalaka peto.
Wakafika mbele ya makuhani,
Bakomi liboso ya banganga, bango nyonso peto.
wote wamesafishwa. Waliposafishwa, kazi ya roho ya shukurani ikatumika.
Ntango bakomaki peto, mosala ya kozongisa matondo epai ya Nzambe esali.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Roho ya shukurani ikatumika.
Molimo ya kozongisa matondi elamuki.
Tumevuka sote.
Tokatisi 2025 biso.
Tumekaa hapa sote, tumevukishwa na Bwana.
Tovandi biso nyonso tokatisami na Nzambe.
Ni picha la wakoma 10.
Ezali elilingi ya bato na mabazomi.
Wote 10 waliofika karibu na Yesu, wote 10 walisafishwa.
Oyo zomi nyonso bakomaki liboso ya Yesu, bango nyonso bakomaka pe.
Tulimulilia Bwana atuvushe mwaka na sote ametuvusha.
Tobelelaki Yesu akatisa biso 2026, tokatisi pe.
Haiyatosha.
Ekoki te.
Muujiza haiyamalizika. Ambia jirani hatujafika bado.
Bikamwa nano esili te, tokomi nano te.
Mbona gizo wananiangalia hawaambiani? Ambia jirani hatujafika bado.
Tokomi nano te.
Mungu awadelivre kwa ile roho ya ububu kwa jina la Yesu.
Tika ete Nzambe akangola bino na kibaba na bino wana na kombo na Yesu.
Kuna hali inaweza kuwa mnawaza ni kawaida,
Ezali na lolenge moko ekokoma bozwa ngo momesano.
na kumbe ni shetani ndiye anawapatia ile silaha.
Zoka Satana azali opesa bino.
Sababu nimewaonya tangu Jumapili iliyopita, lakini hamjabadilika.
Napesi bino toli semaine mobimba bokoka kochange te.
Na Biblia inasema mtu asipobadilika
Moto soki achange te,
tunamwachia nani?
atiki
Sasa mimi sitaki kuwaachia dunia, nitawaachia Yesu.
naotikila bino Nkolo Yesu.
Ndiyo maana mnisaidie kubadilika.
Bochangeaka mpe.
Nimewaambia nikisema amen, mnasema amen.
Mpe nalobi amen, amen.
Basi ukisema amen itapunguza franka.
Koloba amen ekozwa mbongo.
Nikisema Bwana Yesu asifiwe, unasema asifiwe zaidi. Umepungukiwa nini?
Obungisa nini?
Ambia jirani yako heshima yako nyumbani, hapa tuko kanisani.
Ah, barespect na na ndako toza na kati ya lingomba.
Unajua hata mimi nikifika nyumbani ninaongea kwa utaratibu.
Soki nakomi na ndako nasolaka na mwa tala kaka.
Siwezi ongea ongea mimi natoka jasho hivi, hapana.
Naza papa nakobima motoki te.
Hapo nakuwa kimya kabisa.
Wana kimia.
Lakini nikiwa nyumbani mwa Bwana
Ntango naza na kati ya ndako ya Nzambe, nazali koloba nati motuki ebimi nga mpo naza liboso ya tata na ngai.
ninaongea mpaka naloana mimi yote. Sababu niko mbele ya baba yangu. Niko ndani ya shamba la Bwana.
Nazali na kati na elanga ya Nkolo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena hawasemi amen.
Balobi lisusu te,
Tunamalizia, tunaanza shuka.
tozali ya kokita.
10 wakasafishwa.
Mizomi bazwaki bopeto, bango nyonso babikaki,
Wote wakapona. Bali mmoja akarudi.
kasi moko azongi, alobi na kati na motema na ye.
Akasema ndani ya roho yake. Mungu alifungua roho yake nikaiona.
Nzambe afungolaki motema na ye, ayebaki, alobi
Akajua, akasema kama kuna mtu ambaye ametenda mema,
soki ezali na moto asalaki bolamu, atako naza na mbongo te, naza na eloko ya kopesa ye te, nazongi koyebisa ye merci.
hata kama sina pesa, sina chochote cha kumpatia, ninaenda mwambia asante. Ambia jirani, jifunze kusema asante.
Yekola koloba merci.
Bo 50% inaanja okoka.
Ah, namoni 50 pena bazwi mwa délivrance ebandi, eh?
Ambia jirani jifunze kusema asante.
Yebisa moninga na yo, yekola koloba merci.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema merci.
Merci kaka.
Mjifunze kusema tu hii.
Boyekola koloba merci.
Hata mume wako anapokutendea kitu kizuri,
Ata soki mobali na yo asalaki mwa eloko, yebisa ata merci.
jifunze kumwambia asante. Kama mke wako amefanya kizuri, mwambie sema merci.
Soki mwasi na yo apesi mwa asali mwa, yebisa ye merci.
Kama watoto walifanya vizuri, waambie asante.
Soki bana basalaki malamu, yebisa bango merci.
Kama wazazi wametenda vizuri, wanangojea asante sema.
Soki ba parents basali baosenga kaka oyebisa bango merci.
Lakini kuna wazazi tu akiongea maana yake mtoto amekosea.
Ezali na oyo soki alobi, yeba mwana asalaki mbeba.
Wakati walisema walifanya vizuri, wote wanakuwa kimya.
Ntango bana basali bien, bakovanda kimia.
Wakitrebishe pe.
Mwa kotelenganaka mwa moke boye.
Mama anasema ona kichwa yake
Mutu na ye
inafanana ya kwao babake.
tala mutu na ye lokola tata na ye.
Tusiwe watu wa aina hii.
Tozala bato lolenge wana te.
Kwa mema yote inatendeka.
Na oyo nyonso bolamu Nzambe osala biso, na nyonso bolamu nyonso,
Na rejea mema yote. Loba merci.
sema asante.
Wangapi leo wamekuja na moyo wa shukrani mbele ya Bwana?
Boni baye lelo na offrande mabonzi.
Kwa muda mchache tunatafuta kusema asante kwa Bwana.
Na pene awa tozali kozongisa matondo epai ya Nzambe.
Alafu Yesu ananishangaza.
Yesu akamwisi nga.
Najiuliza, Yesu, Yesu una shida nini na asante?
Na mituni Yesu. Yesu oza na likambo nini na koloba merci?
Si wewe ndio unasema tutende mema tuende zetu tusingoje shukrani?
Yo moto ozoloba tosala mpe tokende.
Yesu unakuwa na probleme gani na shukrani?
Likambo nini na koloba merci?
Ikiwa umesema tunapotenda mema hata mkono wa kushoto usijue, tujiendee yetu, tutalipwa mbinguni.
Soki tosali likambo totala ata gauche droite te po tokozwa.
Kwa nini Yesu na wewe hauende ulipo mbinguni?
Mpo na nini yo mpe ozosala te okende ozwa lola?
Yesu anaikala pale pale.
Avandi wana.
Alipowaambia muende,
Ntango ayebisi bango bokende, avandi.
Yesu akaikala.
Wow.
Yesu akawaambia muende,
Yesu ayebisi bango bokende,
yeye akaikala.
atikali wana ozela.
Tena hakumwambia akisha ameikala.
Ayebisaki bango te ke aovanda wana.
Akaikala pale.
Avandi wana, atikali wana.
Anangojea watu wa kusema asante.
Aozela moto akoloba merci.
Yesu amekuvusha mwaka.
Yesu akatisi yo 2026.
Kuna mahali anakungojea.
Ezala na esika azozela yo mpo oloba merci.
Urudi umwambie asante. Ukishindwa kumwambia asante kwa mwaka uliopita,
Soki okoka loba merci te na oyo elekaki, akoki kotika yo na 2026.
anaweza kuacha katika mwaka ambao umeiacha. Yesu akakaa.
Yesu avandi, avandi wana
Akakaa kama masaa mawili matatu.
lokola ngonga mibale to misato, avandi wana.
Yesu anakaa. Petro anamwambia Yesu, twende, tuko tunaenda Yerusalema.
Pierre ayebisi ye, Yesu, tokende Jérusalem.
Biblia inasema pale juu ya kwamba walikuwa wanaenda Yerusalema.
Bible elobi ebi bazalaki kokende na Yerusalem.
Na yeye anakaa.
Ye afandi na nayekoli likambo moko ete matondo ekoki operturbe programme ya Yesu.
Jifunza kitu kimoja, ya kwamba shukurani inaweza kuperturbe programu ya Yesu.
Wow. 1 2 3.
Asante, moyo wa asante inaweza kubadilisha programu ya Mungu.
Koloba merci, molimo ya kotonda ekoki kobulunganisa mpena programme ya Nzambe.
Anaambia Petro na wanafunzi wote, tunatoka hapa tuende Yerusalema.
Ayebisi Pierre na bayekoli, tozali kobima tokei Yerusalem
Lakini sababu ya kungoja asante, anachelewa kufika Yerusalema.
mpo na kozela koloba merci. Avandi na nzela,
Anakaa.
avandi.
Petro hakujua anangoja nini.
Pierre ayebaki te aozela nini.
Biblia inasema
Bible elobi
mmoja akatokea
moko azongi, moko kati na zomi azongaki.
ya wakoma 10. Anamaanisha nini?
Azali kokanisa nini?
Anamaanisha sadaka za 1 ya 10.
Azali kokokanisa oyo un dixième,
Ambia jirani 1 ya 10.
un dixième, un dixième.
Mwambie tena 1 ya 10. Ninapofunga mafundisho juu ya asante ya mwaka, nafungua mlango ya 1 ya 10.
Soki tozali kokanga awa, nazali kokangola ekuke ya moko na zomi.
Leo mumeleta sadaka za shukurani, lakini mtembee na Mungu mkiheshimu fungo la 1 ya 10, sababu Mungu anaingojea kwenu.
Lelo bozwi libaku ya kopesa, kasi botambola na Nzambe na botosaka kopesa moko na zomi.
Wanaoamini waseme amen.
Bao bandimi balobi amen.
Hakuna sadaka ya 1 ya 10 mu Nouveau Testament. Haujui kusoma, haujasoma Biblia.
O eza te, otangi nano malamu te.
Na kama umesoma hauna roho inayokufahamisha.
Mpe soki otanga oza na molimo ya kopesa malamu.
Yesu alingoja sadaka ya 1 ya 10 ya watu 10.
Yesu Azalaki ozela.
Kama Yesu aliingoja kanisa, tutaingoja kwako.
Soki Yesu azelaki biso mpe lingomba, Yesu afandaki.
Yesu akakaa. Nikitumwa Cimestan kama mchungaji, mimi nitakuwa nakaa hapa mpaka mtaleta moja ya kumi.
Soki natindami awa na Cimestan, babanda ovanda awa ti bopesa.
Yesu akakaa, akangoja sadaka ya moja ya kumi.
Yesu afandi, azalaki ozela moko na zomi,
Biblia inasema akatokea mmoja.
moko abimeli.
Yesu akamuuliza, ulikuwa akaa pale,
Yesu atuni ye: lolenge ovandi wana, soki mabonza na yo
kama sadaka yako haiguse moyo wa Mungu,
esimbi motema na Nzambe te, Nzambe azokamwela yo.
nilikuwa nakushangalia. Anasema huyu mjinga huyu
Tala moto zoba oyo,
anajua vitu ngapi nimefanya. Lingala inakuwa nguvu, inasema zoba.
zoba
Hapana, mimi nasema mjinga, Swahili inakuwa pasawa. Msikie njoo mjinga, sababu Biblia inasema mjinga katika Proverb.
tala bolole,
Okay, omwata pale. Mezoba alikuwa amekuwa makali sana. Yesu anashangaa, anasema mjinga huyu,
tala bolole oyo
yote nimeyatenda.
na nyonso nasaleli ye.
Hii ndiyo moyo ya shukrani
Oyo nde motema pena ya kozongisa matondi oyo aye nango liboso na nga.
ambayo anakuja nayo. Yote nimemfanyia, yote nimempatia, mahali nimemtosha.
Na nyonso nasaleli ye, na nyonso napesi ye, esika nabimisi ye, bongo nde azali kotonda nga.
Hivi ndivyo ananishukuru. Nafurahia Yesu
Nasepeli na Yesu mingi.
hakulaani mmoja kwa sababu ya nefu.
Ayaki kolakela moko te likolo ya oyo libwa batikalaki.
Sikia ufunuo ya mwisho.
Yoka emoniseli ya suka.
Nasikia furaha ndani ya roho yangu,
Nayoki esengo kati na motema na ngai, mpo ezali na likambo Yesu asali.
sababu kuna kitu Yesu anafanya. Kuna muda zingine tunahubiri na Yesu anatugusa.
Eza na ngonga mosusu toteyaka mpe Yesu asimbi biso.
Nasikia Yesu amenilipa kazi nimefanya.
Nayoki Yesu afuti nga mosala nasali.
Mbingu zimefurahi kwa ajili ya kazi nimeifanya.
Lola esepeli mpo na mosala nga nasali.
Mbingu inapofurahi, roho yangu inafurahi.
Ntango lola ezosepela, motema nga mpe esepeli.
Nasikia roho inafurahi sababu mbingu zimefurahi.
Nayoki motema ezosepela mpo lola esepeli.
Maana yake nimekufundisha kweli.
Elingi koloba nalakisi yo solo.
Walienda disi.
Bakendaki zomi.
Walipofika mbele ya makuhani, kwa macho ya kawaida waliona wamepona.
Ntango bakomi liboso ya banganga, na kati na miso ya bomesano bazalaki bato ya lobiko,
Lakini katika ulimwengu wa roho accomplissement ya miracle ilikuwa haijafika.
kasi na kati na molimo bazalaki mpenza bakokisi nano
Sababu mahali kitu kilianzia ndipo kinaishiaka.
esika eloko likambo ebandi nde esuki.
Na katika lugha ya mama wanasema mahali funza inaingiliaka ndio kwenye wanaitosheaka.
Na kati na monoko na nga balobaka esika lianzi ekotelaka nde esika babimiselaka yango.
Huyu mmoja alijua kama muujiza ilianzia kwa Yesu, muujiza itakamilishwa karibu na Yesu.
Moko oyo ayebaki soki bikamwa ebandaki epai ya Yesu, bikamwa mpe ekoya kokokisama.
Hata kama tumefika mbele ya makuhani tukaona kama tumepona, conclusion haiyakuwa, muhuri haijawekwa, akarudia.
Atako tokomi liboso ya banganga, tomoni lokola tozwi lobiko, kasi wana nano suka te. Wana nano tozwi mpenza ndingisa te. Azongaki.
Sikia neno Yesu anamwambia.
Yoka likambo Yesu ayebi.
Alipofika mbele za Yesu, hakukuya mbele ya Yesu na kifua.
Ntango Yesu akomi pene na Yesu, ayaki no tolo tolo te.
Alipofika mbele ya Yesu, Biblia yangu inasema akaanguka kifudifudi.
Ntango akomi liboso na Yesu, afukamaki.
Maana yake kusema mimi si kitu, wewe ndio kitu.
Elingi koloba ngai naza eloko te, yo nde.
Sadaka ya kwanza ambayo Mungu anafurahishwa nayo
Yango nde libonza ya liboso Nzambe asepelaka nango, oyo ezali kopesa Nzambe lokumu mpe nkembo.
ni sadaka ambayo inampatia sifa na heshima. Amen.
Amen.
Aliposhuka chini, Yesu akamwambia, mwanangu, simama, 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 simama na uende zako, imani yako imekuponya.
Ntango afukamaki, Yesu ayebisi yo, telema, telema, telema mpe kende na yo. Kondima na yo ebikisi yo.
Maana yake ujuzi wako
Elingi koloba koyeba mayele na yo, yango nde epesi yo lobiko.
imekupatia uzima, kuraje yako imekupatia uzima.
Amen. Molende na yo epesi yo lobiko.
Kenye ulikuwa unajua kwamba
Oyo oyebaki kati na ngai
gisi mie njo nilianza na tamaliza, maana yake Alfa na Omega.
ete ngai nde nalingaki nabanda mpe Alfa mpe Omega.
Ukienda na Alfa haujafika Omega.
Soki otamboli na Alfa, okomi na Omega.
Inaomba unarudi tena umuone kama Omega.
Ekosenga mpe ozonga omona ye lokola Omega.
Umeniona kama Omega, enda na uwe mzima.
Omoni nga lokola Omega, kende ozwa lobiko.
Najiuliza, mbona mbele ya makuhani walikuwa wamepona?
Kasi liboso ya basakoli,
Kwa nini Yesu anamwambia baada ya kuleta shukurani Imani yako ikuponeshe sasa.
Nsima na ye kozonga nde ntango Yesu azoyebisa ye kende kondima na yo.
Unaweza ukapata muujiza ama majibu ya maombi
Okoki ozwa bikamwa mpe eyano na mabondeli.
na ukawaza ni mwisho ya muujiza, akumbe ilikuwa seulement le début du commencement.
Okokanisa ezali suka. Wana ekozalaka eza nde ebandeli.
Le début du commencement.
Ebandeli ya suka. Ebandeli ya ebandeli. Voilà.
Mungu amekuvukisha,
Nzambe akatisi yo.
hajakufikisha.
Akomisi nano yo te.
Amekuwa Alfa,
Aza Alpha.
umuone kama Omega.
Tala ye lokola Omega.
Maombi yangu pewa neema ya kumuona kama Omega.
Losambo na ngai te omona ye lokola Omega.
Tumemexperimente kama Alfa, kama mwanzo ya mwaka, lakini pia kutembeze hata uone mwisho ya mwaka.
Tomoni ye lokola Alpha. Lokola ebandeli ya mbula. Tika ete atambwisa yo mpe omona suka na mbula.
Wakombolewa waseme amen.
Amen.
Andaa sadaka zako.
Bongisa mabonza na yo.
Biblia inasema aliziweka kwenye miguu ya Yesu.
Bible ezoloba bayaki kotika ngo na se ya makolo.
Alishuka kwenye miguu ya Yesu. Maana yake kuweka sadaka kwenye miguu ya Yesu.
Kotia yango liboso na se ya makolo ya Yesu.
Kuna mtu amebarikiwa?
Ezali na moto azwi mapamboli.
Kuna mtu amepata kitu ndani ya somo?
Eza na moto azwi lipamboli.
Asante. Walio nje, Bwana Yesu asifiwe.
Bato na libanda ekolo azwa lokumu.
Amen. Wananifuata.
Bozali kolanda solo.
Alafu kama uko hapa tukiandaa sadaka zetu,
Soki oza awa wana tozali kobongisa mabonza na biso.
alafu umejikuta una ugonjwa wa ukoma,
Omikuti oza na maladi ya maba.
unaweza ukamwitia Yesu akakuponya mchana wa leo.
Belela Yesu Kristo abikisa yo na moi na lelo.
Anasema neema yangu ni juu ya wote wanaoliitia jina langu.
Alobi ngolu na nga eza likolo ya baoyo nyonso baobelela kombo na ngai.
Haijalishi umeishi hali ya aina gani,
Etali te ozali kobika lolenge nini.
unaweza pona leo
Okoki kobika lelo.
na ukaanza kushinda dhambi iliyokutembeza na miguu.
Mpe okobanda olonga masumu ozali kotambwisa yo na makolo mingi.
Badilisha maisha yako, yaweke chini ya miguu ya Yesu aitengeneze,
Bongola bomoi na yo. Tia yango liboso ya makolo na Yesu abongisa.
akuwezeshe mahali uliposhindwa.
Akokisa yo esika okokaki te.
Usikuwe tu ndani ya kanisa ukatosheka na kuwa mhubiri.
Ozala kaka na lingomba te. Okoka kaka na ndenge ya kozala motei.
Usiwe ndani ya kanisa ukatosheka na kuwa mwimbaji.
Kozala kaka na lingomba te. Omona kaka kozala moyembi nde suka.
Lakini ukiwa ndani ya kanisa, jihakikishie jina limeandikwa,
Kasi ntango oza na kati na lingomba, zala na kondimisama ete ekomami.
na jina linaandikwa ndani ya Kristo.
Kombo na yo soki ekomami kati na Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miujiza mnaweza kuipokea.
Bikamwa bokokozwa yango.
Tunaweza kuwapatia sawa viazi, miujiza mnaipata sawa viazi,
Bokozwa bikamwa lokola mbala.
lakini haiwezi kukupa uzima wa milele.
Kasi ekopesa yo lobiko ya seko te.
Uzima wa milele ndani ya Kristo pekee.
Vie éternelle ezaka kati na Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Sitakuambia usimame, lakini ukijikuta ndani ya roho yako unasumbuliwa na kitu ambacho kimekutenga na Bwana,
Nakoyebisa yo te otelema. Kasi soki okomi kuta na kati na motema ozali kotungisama,
unaweza ukaomba maombi ndani ya moyo na Mungu akakusamehe.
okoki obondela na kati na motema mpe Nzambe akobikisa.
Ukijikuta ina persiste inakushinda,
Soki okuti ke esimbi kaka te,
unaweza kuja ukaona mchungaji ama ukaniona ama ukaona mzee wa kanisa ili tukusaidie.
okoki oya kotala nga nsima, tokosunga yo.
Isitoke Kisangani
Nabima Kisangani te,
na ukaendelea kugaagaa katika dhambi.
na yo otikala kaka na kati na masumu.
Kuna mara nahubiri
Eza ebele ya bambala na teyaka,
na nikaambia watu, mimi ni neema ya Mungu mahali hapa katika wiki hii.
nayebisaka bato nga nazali ngolu na Nzambe na kati na poso mobimba.
Mungu amenituma ili kupitia mimi akutane na maisha yako.
Nzambe atindi nga mpo kolekela ngai aleka na kosunga vi na yo.
Basi juu akutajirisha,
Apesa yo kaka bozwi te,
lakini pia akupatie uzima wa milele.
apesa yo bomoi ya seko.
Mikono hii ina uwezo wa kukufanya milionea,
Maboko na ngai eza na nguya ya kosala ozala na mbongo ebele, po tozali na ndingisa ya Nkolo.
sababu nous sommes mandatés par le Seigneur. Paulo anasema kwa kuona mikono yetu inachakaa,
Paulo alobi okomona maboko na biso eza ya
lakini imepewa uwezo ya kuwatajirisha wengi.
kasi ezali na nguya ya kopesa ebele bakoma bato.
Mimi injili yangu siisimamishie juu ya miujiza tu.
Ngai natelemisi ko évangile na ngai likolo kaka bikamwa te.
Natangaza miujiza, nafanya miujiza sababu Mungu ametupa tuifanye.
Naosakola bikamwa mpe naosala bikamwa.
Lakini zaidi ya yote, ufalme wa mbinguni, ufalme wa milele.
Kasi likolo na nyonso, bokonzi na lola nde eza motuya.
Lazaro alifufuliwa,
Lazare asekwaki,
lakini ukamtafuta leo amekufa tena.
kasi soki oluki ye lelo asi akufi.
Naweza nikakuponya kasa,
Nakoki kobikisa yo cancer,
lakini baada ya miaka fulani, siku ikitimia, utaondoka.
nsima Mikolo mpe okokufa na cancer yango.
Ninaweza nikakuponya diabetes.
Nakoki kobikisa yo na diabète sikoyo.
Ninaweza nikakutosha mapepo.
Nakobengana milimo mabe.
Naweza kukuombea neema Mungu akuinue katika mgini ya Kisangani.
Nakosenga ngolu Nzambe apambola otombola awa.
Na Mungu wangu akakupatia yale yote.
Mpe Nzambe apesi yo yango.
Lakini nisipoweza kukuachia Mungu ambaye amenipatia ile uwezo, nimeshindwa.
Kasi soki natikeli yo Nzambe oyo apesaki nga nguya wana te, wana nasali eloko te.
Mungu atembee ndani ya roho zenu, ajifunue kwenu na angazie maisha yenu.
Tika ete Nzambe atambola kati na mitema na bino, apesa bino nguya.
Kisha tumekaa hapa siku ya leo, baada ya nyakati tukae hivyo mbinguni.
Amen. Soki tovandi boye, soki na lola mpe tokovandaka boye,
Bwana watendee mema.
Nzambe asalela bino likambo.
Yako ni moja, niwekee ndege hapa, tunapita kupratiki.
Tosengi na diacre moko kotika etunga awa.
Oh, nasikia tuache ndege hapa.
Etunga.
Alibarikiwe jina lako Mungu wangu. Wewe unaitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Mimi nimepewa jina moja, ni jina la Yesu. Wengine walikuita kwa majina kadhaa, lakini mimi umesema nikuite kwa jina la Yesu. Na umejifunua kwangu kwa njia ile. Umejifunua kwa kanisa hili kwa njia ile. Jina ambalo tumepewa tuweze kuokolewa nalo. Jina la Yesu. Watendee mema kanisa nzima. Natakasa nafasi hii. Naiweka madhabahu makubwa ya kupokea dhabihu. Kristo usikubali anayefanya sadaka kulingana na mwelekeo tumeipana aiweke hapa na maisha yakibaki ile ile. Hapana, nakataa kwa jina lako. Wote watakao karibia madhabahu hii, nimesema juu ya madhabahu, madhabahu iseme juu ya maisha yao. Yote tumeyakiri juu ya madhabahu hii ambayo nimegeuza katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kupokea sadaka na mioyo ya shukurani, iseme juu ya familia zao na juu ya njia na mwelekeo wa maisha yao, juu ya kazi zao, juu ya afya zao, juu ya maombi na hitaji walizonazo, kwa jina la Yesu, amen. Kuja na sadaka yako iweke.